Wewe umekojoa kitandani? Eh? Umekojoa kitandani naongea na wewe? Ah, jifanya fistula eh? Haya. Jishaue tu. Wewe mtu mzima, mtoto mdogo akushinde wewe. Si aibu hii? Kwa jina naitwa Happiness Rems Kajereba, almaarufu Sara Domi. Ni na watoto watatu, ambaye wa kwanza ni Agnes, babake ni Mkenya ambaye naishi naye, naye ana mtoto mmoja alishia form 2. Wa pili ni Farihia ambaye babake alimchukua japokuwa sikuwa tayari. Watatu ni Elina ambaye ni naye mzee wa ndoa yangu, nimebahatika kuzaa watoto wote wa kike. Faa, umekula mwanangu? Eh? Umekula? Dada kaenda wapi? Kwenye mwaka mpya. Haujaisha kwake mwaka mpya. Si mkataza usiwaingize nzio ndani humu mkaanza kucheza. Eh? Umwaingiza vitu havikuwa hivi bwana. Wewe na unalia nini? Eh? Mwanangu atanunua neti mpya. Unaelewa? Tumuomba Dazama tununue neti mpya akija kesho eh? Karibu katika ulimwengu wa maisha yangu. Nakumbuka zamani alikuja kwenye ishu moja ya Rugumi, alikuwa ana sherehe na watoto yatima. Pale ndo nilipo na mimi nilipojipeleka pale pale. Kaambia Dazama, na kipaji, naomba unichukue. Sara, tunaweza tukafanya kitu na ukakiweza. Nikaambia Dazama nakiweza. Ndo interview yangu ya kwanza alikuwa ananioji pale kuhusu watoto wangu, kuhusu maisha naoishi na watoto wangu.
Watoto wako wangapi?
Watoto wangu watatu, kila mmoja na baba yake.
Eh.
Mmoja Mkenya, wa pili mtu wa Tanga, watatu ndio huyu Mchaga.
Baba zao vipi?
Baba zao tena zawadi yangu, na hivyo wote wa kike.
Eh.
Tena zawadi yangu, zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Ndio haya tena.
Baba zao.
Malipo ndo yale.
Eh.
Letee maji.
Eh.
Wewe nenda dukani.
Eh.
Ndo malipo.
Eh.
Umenielewa Zamaradi?
Eh.
Watoto ndo kama hao.
Eh. Na una mpango wa kuongeza?
Zamani siku nilofanyia operation Muhimbili waliniambia vipi? Nikamwambia nitoeni kizazi, wakaniambia hatuwezi kutoa kizazi.
Eh.
Watoto watatu wadogo sana.
Eh.
Lakini kwa nimeomba nitoe kizazi pale pale.
Eh.
Niliwaomba nitoe kizazi.
Eh.
Nikasema kizazi ndio kinauzwa, maana mimi na kizazi Zamaradi ningeuza.
Eh.
9:10 Zamaradi kesho kutwa tarehe 25.
Eh.
Wenza washaulapa.
Eh.
Zamaradi naliaga peke yangu. Watoto wenzao washaulamba tena. Ile mshombo mgono wa kitenge utafika naenda kukanyaga mafuta kwa mamposa. Yaani wanakulilia Zamaradi watoto.
Mimi nitampa hela ya sikukuu leo.
Wanakuambia Zamaradi watoto mimi utakuja kumpiga hadi picha.
Ila ukamnunulie gauni. Eh.
Naomba unichukue twende hadi nyumbani kwangu ukaangalie maisha yangu naoishi. Nashukuru dada yatu, kipenzi cha watu, nashukuru hana dharau. Nashukuru ana moyo wa huruma, nikaenda naye mpaka nyumbani kwangu. Kwenda naye nyumbani kwangu akaona maisha halisi naoishi, sikumficha. Pale ndipo alipoingia na huruma akaanza kunisaidia. Wewe umefanya hivi ubwabwa? Faa mwanangu. Mbona ubwabwa umeuchezea hivi wewe wakati ungenywa chai kesho? Eh? Sasa wewe na Lina nani mkubwa mwanangu? Eh?
Angalia feni hiyo na mtoto.
Usirudie tena. We, ndio utajikata. Hapa kwangu Zamaradi.
Eh, nimepaona.
Yangu.
Eh.
Na huo ndo begi yangu mwenyewe naeka vitu vya watoto wangu.
Mvua ikinyesha hapa inakuwaje?
Ile nyumba ni ndefu, imedidimia kwa mafuriko. Imedidimia kwa mafuriko. Mafuriko yakijaaga pale, yani hadi bati ulione. Nyumba yote inakuwa inazama. Yani kunakuwa na changamoto ya mafuriko. Kama mwaka jana babu yangu alilala juu ya bati. Pakwenda alikuwa ana, kwa hiyo akalala juu ya bati kwa ajili ya nini? Ya kujikinga na mafuriko. Yaani historia hapa, mimi hapa Zamaradi ndio nilipozaliwa.
Eh. Eh. Eh.
Nikaanza maisha yangu.
Eh.
Katika kuanza maisha yangu, kutokana na hela yangu ya kodi ilikuwa ndogo, nikamwomba babu yangu, bwana, naomba nikirekebishe hiki chumba nijistiri na watoto.
Eh. Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo ndo hapa niko mimi hapa, ila sina maisha ya kukaa hapa moja kwa moja.
Mm.
Ningepata mwenyewe chumba ningeondoka zangu. Si unajua ndugu ni ndugu eh?
Mm.
Ningeondoka zangu.
Sawa sawa.
Hapa ndo kwangu.
Na unatamani kukaa wapi?
Popote pale.
Hapa tutapabadilisha, utapata makochi.
Asante shughuli yangu.
Kitanda kipya.
Asante. Nitashukuru. Na mimi nishachoka kukutana kati na watoto, godoro ndio hilo zamaradi. Zamaradi imenyesha mvua juzi mpaka nikamwambia yule mtoto wangu piga picha mtumie Zamaradi. Tumejifunga misufuria mwili mzima Zamaradi mpaka tumeenda kuwazima kwa majirani ili tusinyeshewe. Mimi naongea kitu cha uhalisia Zamaradi. Tena leo Zamaradi nataka kuchukua mpaka godoro langu jinsi lilivyo. Shuti hapa kaka. Godoro ndio hili Zamaradi. Shuka mwanangu, shuka shuka. Ama nataka kuona haya. Na Zamaradi asikwambie mtu kwamba si unanizalilisha mwenyewe ndo nimetaka. Nyanyuka bwana, pika kwa huku vipi? Yaani sio watu. Hadi ndugu zangu wa karibu wananiambia kwamba unajizalilisha kwenda kwa Zamaradi, unaenda kuombaomba. Huyo dada alishawahi kunitamkia live, unajizalilisha, nenda kwa Zamaradi huko, nenda kaombe msaada kwa Zamaradi. Lakini sikuwaigi kumjibu yule dada. Na siumii mimi, mtu akiniambia najizalilisha kwa Zamaradi siumii, kwa sababu sijizalilishi. Zamaradi hakunifuata, mimi ndo nilomfuata. Nitasemaje kwamba najizalilisha? Sijizalilishi. Tena ndo naona niko vizuri hatari. Naona niko vizuri hatari nikiwa nafuatwa na makamera. Najua ni chuki tu ndo maana wananiambia najidhalilisha. Wao wenyewe wanatamani hii nafasi, wanaitamani vibaya mno. Ndio maana wananiambia najidhalilisha. Lakini sijidhalilishi. Mwanzo najiona kaa niko nani? Niko Marekani. Kusafiri asafiri Mwarabu, ataambiwa anaenda Oman. Akisafiri Sara Domy ataambiwa anaenda uchawini. Kwa mimi waja wala hawanishughulishi. Mambo kwa ushahidi kakaangu. Godoro ndio hili Zamaradi. Godoro ndio hili. Hili hapa kakaangu. Basi watoto tena washafanya sifa, akiamka asubuhi tu hawana cha kufanya, wananyonyovoa, hasa huyu mdogo bwana Zamaradi. Hata ukimkataza asikii, ukitoka nje tu unakuta kashanyofoa. Na hiyo mikaa toa nje. Wewe na singo mama godoro usianyofoe haya. Usinyofoe, umesikia? Nimekwambia usifanyaje usinyofoe, umenielewa? Kumbe unajua unajitambua eh? Hata unanyofoa godoro mwisho wa siku sitabaki nani hapa chaga tupu. Marufuku, umenielewa? Mtoto lakini anajielewa. Yaani akiamka asubuhi tu anajua tu iko kipande tatu sijui kimetokea wapi, sijui hapa. Jamani. Una ukichelewa tu kusema nisiweke na nini, nisitandike shuka. Basi unakuta nani ndoo nzima imejaa magodoro wananyofua. Ile godoro lilikuwa nchi 18, lakini sasa hivi limekuwa nchi moja tu kwa ajili ya kunyofua. Sijui yani wanakuwa wanajisikiaje, sijaelewa yani. Sijui wanakuwa wanajisikiaje. Ndio kuna niliona tukio moja kwenye simu, mtoto anakula misabuni. Basi kila mtu nahisi anavyojisikia. Mimi wanangu wanapenda kunyofua, mwanangu na mjukuu wangu wanapenda kunyofua magodoro. Emi, hebu mwite Mama Nuru. Mtoto mpumbavu sana, nimwambia mimi nakuja na zama. Umeelewa? Simu anipokelee mtoto. Kashapaka losheni tena hapa, asante Zamaradi. Na kipafumu chake cha 2500 kakiacha hapa tena. Yeye mwenyewe sijui kaenda wapi. Na binti mkubwa nimemwachia maagizo, alipoenda hapajulikani. Kwa binti tena hapa niweke vizuri. Ili zama naye asiseme Salome vipi tena na wewe. Yaani ule mwanangu na mpango naye nimpe kwa Mwamposa kaombewe. Mchana kutwa atatulia ata nini? Ikishafika saa 12 tu shoga maji yake, kashachukua na simu yake ya mkopo kashashika mkononi, basi kwa marafiki zake. Yaani alinikwaza sana siku ile kwa sababu nilimwambia bwana, bosi wangu anakuja, na kama anakuja hapa tunaelezea uhalisia wa maisha yetu. Kwa hiyo usiondoke. Tushajitoa mwanga. Umeelewa? Kwani katika dunia hii kuna mtu aliozaliwa hajawahi kujikuna hata siku moja? Kwa hiyo unaona raha maisha yanayoishi mama yako haya. Unaona raha. Tulia mwanangu. Siku hiyo alinikwaza sana Agnes. Namshukuru Mungu. Ahmed alikaa naye chini akampa maelezo Yote, yani akampa maelezo yote, akamfundisha jinsi maisha yanavyokuwa mpaka machozi yalimtoka Ahmed. Nashukuru na namshukuru Ahmed, yani mwanangu alimsikiliza. Tangu siku ile akawa haogopi kamera tena, akiona haijafika anafanya kuulizia. Mama, leo mjomba Ahmed aji? Kaambia, ah, kumbe ushaonja utamu wa Yesu eh. Mimi jeshi la mtu mmoja. Yaani mimi jeshi la mtu mmoja, na ndio maana mtaani kote hapa wananikubali.
Nachukua kikombe kingine.
Wewe mwenyewe umeona eh? Mtaani kote hapa wananikubali. Saizi hapo wanangu wanakunywa chai na tambi zao, mchana aka ugali na Chadema, miguu ya kuku. Mambo bulbul. Kama hivi. Yani wana amani, wananiona mama yao. Hatuna kitu lakini wananiona mama yao, wana amani zote. Njoo mwanangu. Njoo mwanangu.
Chuma sifa lengege mnyako siavue.
Ana sifa. Yaani hapa aka haleluya, tuna familia yangu. Kakosekana mjukuu wangu anakuja. Matenga yetu wenyewe ndo makabati yetu. Kiti chetu hiki naona bibi yako hajazaliwa hiki kiti. Uongo? Lakini umekaa hujakaa? Umekaa na umeenjoy.
Kachukua kikombe.
Yaani hapa mambo ni haleluya.
Fa mchukulie mwenzako kikombe.
Chukulia mwenzio kikombe naye anywe chai. Wewe naye. Ah, utapata fistula ya makalio. Tangu sasa unakula tu, unakula tu. Ushashiba eh. Na. Suza, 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 suza. Kona makoti vipi mwenzetu kwa uko Njombe? Eh? Yaani wanafurahia watoto. Mama ndo kila kitu duniani, asikwambie mtu. Mama ndo kila kitu. Pitia changamoto mimi jamani.
Sasa unanipigia nini?
Imejipiga. Changamoto kubwa sana Sara Domi.
Huyo akakukimbia jana.
Kakimbia jana anakupa kamera tena. Akati kwenye simu avojifisha hiyo simu naita nini hiyo?
Instagram.
Sijui ndio hiyo gram nani sijui. Sijui na snap chuko sijui nini sijui nini ndugu yangu. Simu kubwa yenyewe ipate wapi? Sasa vitendo ndio wametoa hizo simu za mkopo. Ndio tunapagawa akina mama na simu za mkopo. Siniona mimi Sara Domi nimeshika simu kajua hey, Sara Domi kapata wapi? 35 tu kianzia unapata msimu huu. Wanabeba watoto wako wote watatu msimu huo. Yaani sisi tunaitwa five family. Sijasoma lakini kuna nini, kuna kipengele kwa five family.
Kitu ambacho najivunia kwangu mimi kuwa na mama kama yeye. Mama yangu mimi tunakwazana, maelewano yanakuwa sio sana, lakini yani ni sio maelewano ya kufanya ni moja kwa moja, labda tugombane moja kwa moja, hapana. Kwa sababu mama yangu kama mnavyomjua, mama yangu ana mdomo. Kwa hiyo nakuta umefanya hivi, yani kuelekeza ile taratibu hawezi. Kwa hiyo mnakuta mnakwazana, mimi vile ambavyo kwa nifokea fokea na kwa sipendi, kwa hiyo mnakuta tunakwazana. Lakini katika kitu ambacho najivunia pia kuwa na mama kama yeye. Mama yangu kapitia mengi sana juu yangu, anapambana sana, yani ni mpambanaji sana katika maisha yetu mimi na wadogo zangu. Yupo lazi yeye akose, yani yupo lazi kufanya kitu chochote ninavyovijua na nisivyovijua, ili mradi tu apate kutusaidia sisi. Kapitia mitihani mingi mikubwa ambayo kisiri hata mwenyewe ilikuwa inaniambia ndio hivyo, sina jinsi, yani nilikuwa sina jinsi namsaidiaje, na kapambana kwa ajili yetu sisi. Kuna kipindi
Kampe chupa zima. Kampe chupa zima kampe. Sukari yenyewe iko wapi? Imebakia kesho tu. Eh? Kweli kasusa. Njoo usisuse. Usisuse. Sasa chai ile chai iache mwanangu ya kesho. Sukari imebaki kidogo, sukari yenyewe robo tu ile siku wiki nzima. Wewe tena chai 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 vipi kama umeambiwa una kisukari? Ha, hadisia hadi alivyokuwa ananifanyia babake huyu yote hadisia.
kipindi kile mimi nilikuwa sijielewi.
Unajielewa mbona kuja kuniambia kwa babake na mwanamke? Ulikuwa unajielewa vizuri?
Mama alipitia mitihani. Kama kuna kipindi ambacho tulichohamia Majoe, Kipindi kile kidogo mimi nilikuwa nakaa na mjomba wangu, yeye alikuwa anakaa huku Kinondoni. Kipindi hicho ndio nimehamishwa, nikaja nikahamia Majoe, nikawa nakaa na mjomba wangu. Mama kwa huku alikuwa anafanya biashara zake ndogo ndogo. Mimi nilikuwa nimehamia Majoe, lakini shule nilikuwa nasoma huku Kambangwa. Nasoma shule ya Kambangwa, natoka kule Majoe. Mama anatuma hela ya kutosha kwa anapofanya biashara zake ndogo ndogo. Kwa biashara zake ndogo ndogo alizokuwa afanya.
We Prosper lete. Ah.
Biashara ndogo ndogo alizokuwa anafanya anatuma hela, lakini mimi siwezi nikaelezea sana vibaya, lakini najua unavyoishi na mzazi tofauti na unavyoishi na mtu baki, hata kama ni ndugu. Kila mtu na roho yake, sijajua sasa. Lakini nilikuwa kula unakula vizuri, lakini kutoka kule unapewa shilingi 500 ambao unatoka Majoe mpaka huku. Nikija huku mama, kuna muda, maana alikuwa hakai mbali na shule, kuna muda naweza nikamkuta, kuna muda nisimkute. Nikimkuta ndio hivyo nitapata hela labda mimi kutumia shule. Nisipomkuta basi tena mimi nitakapofika jioni nitaenda zangu, nitasubiri mpaka muda wa treni nikapande. Likinipita tena treni hapo tena nauli inakuwa mtihani tena, inakuwa magari mawili. Tofauti ninapopanda treni, naweza nikapanda hapa gari kutoka hapa mpaka Buguruni, Buguruni wanafunzi 100 treni. Tunapanda treni na pale nyumbani, yani nashukia karibia na nyumbani kabisa. Haya maisha yaliendelea hivyo hivyo. Lakini katika kipindi hicho kuna siku ambayo yani kwa kipindi siwezi nikakisahau. Mama alikuwa anakaa nyumbani ambao kwa babu yangu alihamia kule Majoe. Kakaa kwake. Baadaye baada ya kumzaa huyu tena mambo tena yanakuwa yalikuwa yaendi sawa, akaja akawa anakaa nyumbani ambao nyumba tu ya familia. Kama unavyojua ndugu. Akakaa siku hiyo akaja usiku, mimi nilikuwa naishi kwa wakwe zangu. Mama akaja pale usiku. Alipokuja usiku na kuja kuitwa, natoka nje namkuta yeye kakaa.
Ya Mungu.
Namkuta mama kakaa. Nikamuuliza vipi sasa hivi usiku? Akaniambia babu yako kule nyumbani ambaye alipokuwa anakaa kwamba kamfukuza. Kisa sikumbuki kisa ilikuwa nini. Mimi nikiangalia pale ninapoishi ukweni kwangu sina cha kumsaidia. Nikamwambia kwa hiyo unafanyaje? Akasema nimetafuta nyumba siku mbili hizi. Kuna nyumba ambayo nakaa, yani Kizii hiyo nyumba ukienda hairidhishi mazingira yake. Ambayo ndo nikamwambia basi mimi kesho nitakuja hapo unapokaa. Naenda pale nyumba ina vyumba kama 6 vile.
6.
Hiyo nyumba aliyokuwa anakaa pale wakaja wakawa wamehama. Wenyewe wamehama hiyo nyumba. Yaani kwa walivyokuwa wanasema kwamba ina mambo ya Kiswahili Swahili sijui, kwa hiyo wakawa wamehama. Wanakaa nyumba giza. Wametandika tu kwa sababu pale alipokuwa anakaa hakuwa na kitu chochote. Wametandika tu godoro chini na wadogo zangu. Nilikuwa kiukweli sina cha kumsaidia. Nilichobaki tu Huwa sipendagi yani sana kumuonyesha kwamba labda hivyo vitu kwamba mimi labda nimeumia au kutoa machozi mbele yake, hamna. Labda zaidi tu nitamfariji labda kwa kucheka. Yani unapokaa nini, yani mradi tu yani nisimpe ile simanzi. Basi kaenda, tukaja tumekaa kaa. Baadaye ndo akawa kuna babu yangu ambaye alikuwa ananisomesha. Akaja pale mwenyewe kuona yale mazingira, aliumia, lakini nayo alikuwa hana jinsi, hajui anafanya vipi. Maana yani sijui ilikuwa ni kuepuka lawama za ndugu au sijui ni nini, ila tu ndo hivyo. Zaidi na zaidi msaada wetu mkubwa ulikuwa tu kumpa moyo. Kaenda, imeenda imekaa kaa, kaja mama akaja akaniambia kwamba anataka kuhamia Kinondoni, ambao ilivyoisha ile shughuli cha kwanza, kama vile ulivyoona mambo yaliyotokea katika ile shughuli. Akaja ndio huyo ambaye rafiki yake alikuwa anamuelezea hapa, ndio hivyo kumshauri kurudi huku Kinondoni. Wakati huo mimi bado nipo kule Major.